Ni siku kadhaa zimepita tangu maduka takriban 10 yaliyopo mtaa wa Kipande katikati ya jiji la Dodoma kuteketea kwa moto. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Dodoma imesema inatumia sheria zilizopo kuwapatia unafuu wa kodi wafanyabiashara walioathirika na janga hilo. Hayo yameelezwa na meneja wa TRA mkoa wa Dodoma, Pendo Lake Elini Safi, Januari 27 mwaka huu 2025 jijini Dodoma, mara baada ya kuwatembelea wafanyabiashara hao kwa lengo la kuwapa pole na faraja katika kipindi hiki kigumu. Amesema nguvu kubwa iliwekwa na wafanyabiashara hao, hivyo kama serikali itakuwa pamoja na mpaka pale watakapopata nguvu tena ya kuanza upya.
Sisi kama mamlaka ya mapato, hawa ni wafanyabiashara na sehemu ya mapato yao inalipwa kama kodi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwapa pole, kuwapa faraja na kujumuika nao kwa kipindi hichi ambacho wanapitia ni kipindi kigumu. Na pia na kuwatia moyo na kwamba baada ya changamoto hizi tuwatia moyo waweze kuendelea kusimama tena basi na kuendelea na biashara na kujumuika nasi kama mamlaka ya mapato. Kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato ndugu Yusuf Mwenda na Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Dodoma, tumekuja hapa kuwapa pole na kuwapa faraja wenzetu hapa ambao wameathirika na janga hili la moto, na kuwatia moyo. Tunajua kwamba sio rahisi, tunajua nguvu kubwa iliwekwa katika kuelekeza mitaji yao, lakini wamefikwa na janga hili la moto. Sisi tumekuja, si hatuna maneno mazuri sana ya kutoa kuwafariji, lakini kuwa pamoja na wao ni kuwatia moyo, ili basi na wao wajue sisi kama jamii, sehemu ya jamii ama mamlaka mapato, tuko nao pamoja mpaka pale ambapo basi watapata nguvu tena na kuanza upya, basi tuweze kujumuika pamoja. Lakini kama mamlaka mapato, tutatumia sheria zilizopo kuwapatia unafuu wa kikodi kwa kipindi hichi ambacho wanapitia, ambacho ni kipindi kigumu, mpaka pale ambapo watasimama tena. Ni kwamba sehemu ya mapato yao ni sehemu ya kodi, wanalipa kodi. Kwa hivyo athari walioipata pia hatujapata tathmini kamili ni kiasi gani, lakini tunajua wameathirika, na sisi kwa namna fulani tutakosa kodi. Kama wangelipa mapato yao, basi na sisi tungepata sehemu ya kodi. Kwa hiyo na sisi pia tumeathirika, ndio maana tuko pamoja nao kama sehemu ya jamii na kuja kuwapa pole na kuwatia moyo na kuambia tuko pamoja, na kwamba kama nilivyoeleza awali kwamba tutatumia sheria zilizopo kwa kuwapatia nafuu ya kodi mpaka pale ambapo watasimama sasa na kuendelea na biashara zao.
Maduka 14 yaliteketea kwa moto uliozuka asubuhi ya Januari 21 mwaka huu 2025 na kusababisha hasara na uharibifu wa mali, hali iliyosababisha taharuki miongoni mwa wafanyabiashara wa eneo hilo, huku chanzo cha moto kikiwa bado hakijajulikana. Hii ni Uhondo TV na mimi ni Nuru Mangi. Ni kusihi tu mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kuwa karibu nasi ili tuendelee kukujuza habari na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yamejiri.